Yes, ikiwa ni siku nyingine tena bisha sana mtazamaji, ninashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kutoa maoni yao kupitia YouTube channel yetu, lakini pia naendelea kukusisitiza ni kwamba kama haujasubscribe basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na lakini pia saidia kushare kwa wengine wapate kufahamu. E bana, ni siku nyingine tena leo ambapo nataka nikusanue kuhusiana na fursa ya kiuchumi ambayo haijachangamkiwa sana hapa TZ. So kama ukisanuka mapema unaweza kuangalia namna gani bora unaweza ukawekeza katika kilimo cha zao hili. E bana, leo naenda kuzungumzia ufuta, na hili ni zao la mafuta linalolimwa katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Katavi, Mbeya, Manyara, Morogoro, Pwani pamoja na Dodoma. Hata hivyo ni asilimia 75 tu ya uzalishaji wa zao hilo unafanyika katika mikoa ya kusini, pamoja na kuwa na uhitaji mwingi hasa kwa nchi za bara la Asia zikiwemo China, India, Japan, Marekani na pia nchi za Ulaya. Bado Watanzania wengi sana hasa maeneo linapokubali zao hilo hawajachangamkia fursa ya kulima ufuta. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mkoani Mtwara mkoa ulipata tani 9773.68 na mwaka 2020 ulipata tani 13289.9 na huku mwaka huu ukiambulia tani 11574 tu. Kwa kiwango hiki kinaelezwa kuwa kinaweza kuongezeka maradufu endapo wakulima wataona haja ya kuchangamkia fursa zilizopo katika zao hilo. Takwimu zinaonyesha kwamba kilo moja ya ufuta mwaka huu imeuzwa kati ya shilingi 2000 hadi 2500, na ikiwa utasindikwa na kutoa mafuta ambayo husifika kwa kutokuwa na lehemu, basi lita moja huuzwa kati ya shilingi 10,000 hadi shilingi 20,000. Wataalamu wanaeleza kuwa hata uhaba wa mafuta nchini ungeweza kuwa historia kwa kulima ufuta kwa wingi zaidi. Wanasema kwamba kilo 2 ya ufuta ghafi zikisindikwa zinaweza kutoa lita 2 hadi 3 za mafuta. Hivyo Tanzania inahitaji hekta milioni 1.1 za kilimo cha ufuta ili kukidhi mahitaji ya mafuta. Na umuhimu na faida za ufuta ni vitu ambavyo vinaifanya basi zao hili liweze kufahamika kama zao la kifalme. Ufahamu kwamba wanunuzi wa ufuta ni wengi, hivyo kutoa fursa sana kwa wakulima wadogo wadogo, lakini pia wakati wa mavuno ambapo ufuta wote unaozalishwa nchini huuzwa katika masoko. Uzalishaji wa mafuta ya ufuta nchini ni mdogo sana, ndio maana ni nadra kuyakuta sokoni, ila wananchi wangeamua kuzalisha zaidi, upatikanaji wa mafuta nchini ungeongezeka. Kimatumizi, ufuta unaweza kuuzwa moja kwa moja au kuchakatwa, yani kutengenezwa vitu mbalimbali yakiwemo mafuta ya kula, na unga wake unaweza kutumika kama ujilishe, nafahamu. Lakini ufuta na mazao yake pia unaweza kutumika kama chakula, kutengenezea keki na bidhaa kama vile sabuni na vipodozi. Sasa unawezaje kulima kilimo hiki cha ufuta? Zao la ufuta linastawi katika maeneo yenye mvua za kutosha kuanzia milimita 600 hadi 800. Linaweza pia kustawi katika mvua za milimita 400 kwa sababu linavumilia ukame kwa kiasi fulani. Na ili uweze kulima kitaalamu, mkulima hana budi kuandaa shamba kwa kupanda mbegu, tena mbegu zenyewe ziwe bora basi. Na kuna aina za mbegu ambazo zinaweza kukaa muda mrefu, aina ya ziada inayochukua siku 134 na mbegu ya muda mfupi ya Lindi 2002 inayochukua siku 110. Kwa mikoa ya kusini, kipindi bora cha kuandaa shamba ni mwezi Januari, na kwa mikoa yenye mvua ndogo kama vile Dodoma, basi mbegu bora ni Lindi. Mbegu zingine au nyingine za ufuta ambazo zinafahamika ni Mtondo 2013, Mtwara Bora na Liendele 92, Morada, Lindi White, kuna SSBS, SSBS4 na SSBS7 pamoja na Zawadi. Hata hivyo, wanunuzi wengi husifia na kuipendelea sana mbegu za Lindi 2000 wakisema inayotoa ufuta mweupe. Na nafasi za upandaji basi, panda kuanzia sentimita 10 kati ya mmea hadi mmea na sentimita 50 kutoka mstari hadi mstari. Mkulima unatakiwa uzingatie jinsi ya kusafisha shamba vizuri na kuwahi kupunguza ufuta kabla haujawa mkubwa. Kwa upande wa udongo, udongo unaofaa kwa zao la ufuta ni ule usiotoamisha maji na wenye kiwango cha alkaline na asidi kati ya 5 hadi 6, yani pH level, huku ukiwa na rutuba ya kutosha na joto la nyuzi 25 hadi 30. Ili uweze kufahamu pH ya udongo wako, basi waone wataalamu wa udongo waweze kupimia pH ya udongo wako. Na Ufuta unaweza kulimwa kwa kuchanganywa na mazao mengine, lakini kama vile korosho, mihogo na mahindi. Lakini sasa unapofanya kilimo mseto ni muhimu kuyaachia nafasi mazao yako. So kwa wajibu wa wataalamu wanasema kwamba ili kilimo hichi kiweze kuwa na tija katika mavuno ya ufuta, lazima mkulima usimamie na kuhudumia shamba lako kuanzia palizi, udhibiti wa wadudu na magonjwa, pamoja na wakati na kuvuna kwa wakati. Bana, asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami katika kuangazia kilimo cha ufuta, fursa ambayo ipo katika kilimo hichi, lakini bado hakijasanukiwa na watu wengi. So tukutane tena siku nyingine. Bye bye.